Wal imanu bil qadar, tumalizie msingi wa mwisho. Kwa hiyo msingi huu pia una maelezo mengi mno. Al imanu bil qadar, kuamini qadar. Yani maana yake al imana bi anna Allah alima kulla shay'in, ni kuamini kwamba Allah amejua kila kitu, ma kana, yaliyokuwa, wa ma yakunu, na kinachokuwa, wa ma lam yakun, na kile ambacho hakijakuwa, lau kana kaifa yakun, lau kingekuwa kingekuwa vipi. Yote hayo Allah anayajua. Hapo hayo hajaandika hayo, eh? Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alima ma kana, Allah subhanahu wa ta'ala amejua, alima kulla shay'in, amejua kila kitu, ma kana, kilichokuwa, wa ma yakuna, kinachokuwa na kitakachokuwa, na kile ambacho hakijakuwa, lau kingekuwa kingekuwaje, Allah anajua yote hayo. Kwa hiyo lazima mtu uamini kwamba Allah amejua kila kitu, makana, yaliyokuwa, wa ma yakuna, yanayokuwa hivi sasa na atakayokuwa, hajaandika kile yote anaingia, na atakayokuwa, waqaddara dhalika, kisha akakadiria hayo, fi lawhil mahfudhi, katika ubao uliohifadhiwa, fi lawhil mahfudhi, katika ubao uliohifadhiwa. Maana Allah yote hayo ameyajua na ameandika yote, tena kabla ya kuumba mbingu na ardhi kwa miaka 50,000. Allah alijua mal ibadu sairun, yale ambayo waja watakayoyaendea, yale ambayo waja watakayofanya, yote Allah ameyajua. Baada ya kuyajua akayaandika, kisha akayataka, kisha akayaumba, akayapatisha, yakatokea. Nimeeleka? Kwanza aliyajua, kisha akaandika, kisha akayataka, kisha akafanya nini? Akayaumba, akayakadiria, yakatokea. Hiyo ndio imani ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, bi anna Allah alima kulla shay'in ma kana wa ma yakunu wa qaddara dhalika, akadiria hilo fi lawhil mahfudh, katika ubao uliohifadhiwa. Wa anna kulla ma yajri min khairin wa sharrin, na kwamba kila kinachopita katika khairi na shari, kila kinachotokea, kulla ma yajri, kila kinachojiri, min khairin wa sharrin, katika khairi na shari, wa kufrin wa iman, na ukafiri na iman, wa ta'atin wa ma'siya, na utiifu na ma'siya, faqad sha'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo ameyataka, wa qaddarahu, na amekadiria, wa khalaqahu, na ameyaumba. Sasa hapa mtu anaweza akachanganyikiwa na kuwaje Allah ametaka kufru, Allah ametaka maasiya, langu wa qadar kidogo na maneno mengi na kwa lakini sasa muda umeisha. Faqad sha'ahu Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ameyataka hayo, wa qaddarahu, amekadiria, wa khalaqahu, ameyaumba. Kwa sababu hii kuna maswala tutayasoma leo. Kwa sababu hii kuna kundi likapinga nini? Qadar. Likapinga qadar, kwamba qadari ndio wale alqadariya. Sasa tumewasoma wale wanapinga nini? Qadar. Kwa nini? Kwa sababu ukisema Allah amekadiria kila kitu, ina maana shirki pia Allah amekadiria, ukafiri Allah amekadiria, zinaa Allah amekadiria. Sisi tunamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala hilo. Tunasema kwamba Allah hajakadiria, na wala haya yanayotokea Allah hajui, isipokuwa anajua baada ya kutokea. Yatokee ndo anajua. Lakini ukisema kwamba Allah anajua, aliyajua tangu na tangu hayo, akayakadiria, akayaumba, ina maana amekadiria shirki, amekadiria kufru, zinaa, maasi yote, machafu yote hayo. Naam, yote Allah amekadiria hayo. Yote hayo amefanya nini? Allah amekadiria. Wao wanadhani wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wakati huo huo wanakimbia haja ndogo, wanaenda kwenye haja kubwa. Wanadhani wanamtakasa Allah subhanahu wa ta'ala, kumbe wanafanya nini? Wanamtia dosari. Kwa sababu ukisema kwamba Allah hajataka ukafiri, maasi, shirki iwepo duniani, maana yake nini? Yani Allah hajataka mambo haya yatokee, lakini duniani yapo au hayapo? Allah hajataka ukafiri utokee. Ukafiri upo au haupo? Upo. Allah hajataka shirki itokee. Shirki iko haiko? Allah hajataka zinaa itokee. Tunamtakasa Allah hiyo. Allah hajataka zinaa itokee, lakini zinaa iko au haipo? Ipo, eh? Maana yake nini sasa? Maana yake kwamba katika ufalme wake kuna vitu vinatokea vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala havitaki. Umeona dosari hiyo? Yaani katika ufalme wake Allah kuna vitu vinatokea yeye havitaki, lakini vinatokea, maana vimemshinda. Sasa kuna Allah tena hapa. Allah ni qadir ala kulli shay. Iweje Allah hataki ukafiri, hataki shirki itokee, alafu unatokea?
Manake Allah hana uwezo. Kuna vitu vinavyotokea katika mili yake havitaki, havipendi, havichukia, vinatokea. Imeleka nafsi hiyo. Ahlus Sunnah wal Jamaa wakasema Allah ametaka hayo, lakini tunatofautisha. Angalau Ahlus Sunnah wal Jamaa walivyotofautisha. Allah hayo ameyataka kiulimwengu, iradatan kauniya, matakwa ya kiulimwengu. Allah amekadiria shirki itokee, ukafiri utokee, zinaa na maasi mengine yatokee, matakwa ya kiulimwengu anayajua na amekadiria, lakini matakwa ya kiulimwengu amekadiria yatokee kwa hikma zake. Matakwa ya kiulimwengu maana kwa hikma zake, kuna hikma Allah anakusudia akataka haya yatokee, lakini hayataki kisheria. Kisheria Allah hataki shirki, kufru, ndio maana akatahadharisha, akaharamisha. Kwa hiyo Ahlus Sunnah wal Jamaa wanagawanya mashiatullahi, matakwa ya Allah sehemu ngapi? Mbili. Kuna matakwa ya kiulimwengu na kuna matakwa ya kisheria. Katika matakwa ya kiulimwengu ndio kutokea mambo haya yote, mambo ya shari kali. Hayo ameyataka yatokee kaunan, kiulimwengu, kwa hikma zake yeye. Alafu kisheria Allah hataki isipokuwa taa, hataki isipokuwa nini? Taa, isipokuwa utiifu. Ndio maana akaharamisha haya. Imeleka jeleka? Imeleka. Naam. Waqad sha'ahu Allah wa qaddarahu wa khalaqahu. Yote hayo Allah ameyataka, ameyakadiria na ameyaumba. Wa annahu yuhibbu at-ta'a, Allah anapenda taa, wa yakrahu al-ma'siya, na Allah anachukia nini? Anachukia maasiya. Walil ibadati, walil ibadi, kwani imekuja vipi? Walil ibadi qudratun, na waja wana uwezo ala af'alihim, juu ya vitendo vyao. Waja wana uwezo juu ya kutenda. Wa ikhtiyar, na waja wana ikhtiyar, wana khiyari. Wa iradatun, wana matakwa. Walilibadi, na wana waja qudratun ala af'alihim, uwezo, wana uwezo juu ya vitendo vyao. Wa ikhtiyaru, na khiyari zao. Wa iradatu, na matakwa. Hakuna mtu anayelazimishwa kufanya shirki hapa au ukafiri, kwamba mtu akafanya ukafiri akasema mimi nimetenzwa bwana, Allah ameshakadiria. Kuna watu wanafanya maasi alafu yahtajuna bil qadar, wanatoa hoja ya qadar. Allah amekadiria, Allah ameshakadiria ni zini bwana. La, wewe umepewa uwezo, una kudra juu ya vitendo vyako, una khiyari, una matakwa. Lima yaqa'u minhum min ta'atin au ma'siyah. Kwa hiyo Allah amewapa uwezo juu ya vitendo vyao na khiyari na matakwa. Lima yaqa'u, kwa yale ambayo yanayotokea kwa wao, min ta'atin au ma'siyah, katika utiifu au maasi. Yote yanayotokea kwa wao. Mtu akifanya utiifu kwa khiari yake na matakwa yake anastahili kulipwa. Mtu akifanya maasi kwa khiari yake na matakwa yake, pamoja kwamba Allah pia amekadiria, lakini ana khiari huyo, anastahili adhabu. Lakini dhalika, shana anasema, lakini yote hayo pamoja na matakwa yake anakusudia, tabi'un liiradati llahi, yote hayo yanafuata matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mashiatihi, na matakwa yake. Maana moja, matakwa ya Allah na matakwa yake. Khilafan liljabriya, kinyume na hawa aljabriya. Kuna watu wanaitwa jabriya. Leo tumesoma makundi mengi sana: Jahmiya, Mu'tazila, Ash'ira, Qadariya, Rafidha, Khawarij. Kwa ufupi lakini hivyo hivyo Jabriya. Kinyume na Jabriya ni kina nani? Kaeleza alladhina yaquluna, wale ambao wanasema innal abda, kwamba hakika mja mujbarun ala af'alihi, ametenzwa nguvu juu ya vitendo vyake. Allah anasema, au anasema hivyo. Jabriya wanaitakidi kwamba mja ametenzwa nguvu juu ya vitendo vyake. Laisa lahu ikhtiyarun, hana khiyari, hana khiyari. Akiswali katenzwa nguvu huyo, hana khiyari. Akizini katenzwa nguvu huyo, hana khiyari. Hawa ndo wale sasa wanatoa hoja ya qadar. Hawa ndo wanatoa hoja ya nini? Ya qadar. Mtu anamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekadiria. Sasa hakuna itikadi mbovu, itikadi ya kijinga kama itikadi hii. Akili tu peke yake inaikataa. Achana sheria, akili peke yake inakataa. Kuna yule mwizi kipindi cha Umar aliiba akasema Allah amekadiria niibe. Umar akashika mkono akamkata. Allah amekadiria nikukate. Yeye alitaka kwamba Allah amekadiria asikatwe mkono, akamshika mkono akamkata. Allah amekadiria vile vile mfanya nini? Nikukate. Sasa hii ni itikadi ya kijinga mno.
Mtu kuitakidi kwamba Allah amekadiria zina, Allah amekadiria fanya maasi zina. Huyo anasema hivyo, huyo anasema hivyo, huyo anasema hivyo, huyo si ana mke wake, huyo si ana mke wake. Mke wake akiziniwa atasema Allah amekadiria. Bana mimi Allah amekadiria nimezini na mke wako, atakubali? Kwa nini asielewe? Kwa nini uelewi wewe? Katika si Allah kadiria. Ukimfanyia yeye vitu ukampiga ukamdhulumu, hatukubali. Si Allah kakadiria ni kudhulumu? Allah makadiria ni kupiga wewe, mbona hutaki sasa? Kila mtu anafanya nini? Ana khiari. Mwanadamu amepewa khiari, ana uwezo wa kufanya. Ndio Allah amekadiria, lakini ana khiari, una akili zako wewe. Imeleka. Kwa hiyo una haki. Itikadi hii itapelekea manake duniani kutakuwa hakuna tena maisha. Hakuna haja ya kuweka sheria, kanuni. Sheria za nini mnaweka? Yaani sheria unaweka sheria za nini? Hali ya kuwa mambo yote yanatokea kwa kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwamba mtu akifanya hivi afungwe, mtu akifanya hivi afanye adhabu hii. Hizi sheria za nini kama ikiwa mtu anafanya kwa kukadiriwa Allah, kwa makadirio ya Allah? Inaeleweka vizuri hapo? Maana hii ni itikadi ya kijinga, min aqaidi al-batila al-jabriyya alladhina yaquluna inna al-'abda mujmarun ala af'ali, ametezwa nguvu juu ya vitendo vyake, laisa lahu ikhtiyarun, hana khiyari yeye. Walilqadariyya alladhina yaquluna, na alqadariyya wanasema, wa khilafan lilqadariyya, na kinyume na qadariyya, alladhina yaquluna, ambao wanasema innal 'abda lahu iradatun mustaqilla. Muda ukisha taambia innal 'abda, kwamba hakika mja, lahu iradatun mustaqilla, ana matakwa yake ya kujitegemea. Ahlus sunnah wal jamaa tuka kinyume na hao Jabriya wanaosema mwanadamu ametenzwa nguvu, tuka kinyume na hao. Na vile vile ahlus sunna jamaa tuka kinyume na Qadariya ambao tumewasoma huko nyuma, ambao wanasema innal 'abda, kwamba mja, lahu iradatun mustaqilla, ana matakwa yenye kujitegemea. Sasa hawa kinyume cha Jabriya, mtakuwa muelewe. Jabriya wao wanaona kwamba mwanadamu ametenzwa nguvu, hana khiari. Imeleka kila kitu Allah amekadiria yeye, hana khiari kabisa, yeye ni roboti anapelekwa tu. Lakini hawa Qadaria hawa wakaja kinyume chake, wakasema mwanadamu ana matakwa yanayojitegemea moja kwa moja, yani kitendo chake anachokifanya yeye amekifanya kwa maamuzi yake moja kwa moja, wala Allah hajakadiria. Wanaitakidi hivyo hawa, kinyume cha wale sasa. Maana wale wamemuondoshia mwanadamu khiari, wale Jabria wamemuondoshia khiari mwanadamu, hawa wamemthibitishia khiari mwanadamu moja kwa moja, iradatu mustaqilla, matakwa yenye kujitegemea moja kwa moja, kwamba huyu mwanadamu anafanya kitendo chake mwenyewe, bali yeye ndo anayekiumba kitendo chake. Qadaria imeleka, wanakanusha nini? Qadar. Maana Allah hajapanga, maana anaifanya, mfanyaji wa kila kitu ni nani? Mwanadamu. Yaani wewe kukaa hapo mbele unanisikiliza, mimi kukaa hapa nafundisha, tumefanya wenyewe. Allah hajakadiria hapa, Allah hajakadiria wala hajaandika kwenye Lauhul Mahfudhi, wala hajataka kama tutaje kukaa hapa. Wewe mwenyewe ndio umekuja hapa kwa khiari yako, kwa matakwa yako, umeumba kitendo chako ukakaa. Ndio itikadi yao. Alladhina yaquluna innal abda, kwamba mja, lahu iradatun mustaqil, ana matakwa yenye kujitegemea, wa annahu yakhluqu fi'la nafsihi, na kwamba yeye anaumba kitendo chake mwenyewe. Hali ya kuwa Allah anasema wallahu khalaqakum wama ta'malun, Allah ameumba nyinyi na yale mnayoyafanya. Wao wanasema mwanadamu anaumba kitendo chake mwenyewe. Itikadi mbaya hii. Maana wanaitakidi kwamba kuna waumbaji wangapi? Wawili. Kuna Allah alafu kuna mwanadamu. Wanaitakidi kwamba annahu yakhluqu fi'la nafsihi, kwamba anaumba kitendo chake mwenyewe, duna iradati llahi, kinyume na matakwa ya Allah, wa mashiatihi, kinyume na matakwa ya Allah na matakwa yake. Maana moja tumesema irada na mashia kwa maana moja. Waqad radda Allahu ala taifataini, na Allah subhanahu wa ta'ala amewaradi na kuwajibu makundi yote hayo mawili, Jabria na Qadaria, fi qawlihi ta'ala, katika kauli yake aliposema wama tashauna illa an yasha Allah, wama tashauna illa an yasha Allah, na hakuna mnachokitaka nyinyi isipokuwa lazima kiwe chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wama tashauna, hakuna mnachokitaka, illa an yasha Allah, isipokuwa lazima kiwe chini ya matakwa ya Allah. Anachotaka mwanadamu ili kifanikiwe lazima Allah akitake. Allah aliposema wama tashauna, Na hakuna mnachokitaka. Kawathibitishia wanadamu mashia kwamba wao wanataka, isipokuwa hicho wanachokitaka lazima kiwe chini ya matakwa ya nani? Ya Allah. Kwa hiyo wama tashauna, hakuna mnachokitaka isipokuwa lazima kiwe chini ya matakwa ya Allah. Kwa aliposema wama tashauna, amewathibitishia matakwa wanadamu, wanataka, wana khiari. Hapa kuna kuwaradi wale aljabriya wale, kwa sababu wama tashauna, hakuna mnachokitaka, maana nyinyi mnataka wanadamu, lakini lazima kiwe chini ya nani? Matakwa ya Allah. Kwa hiyo kule kutaka kwao maana wana khiari, wana matakwa, wana maamuzi, hichi nifanye, hichi niache, hichi nijizuie, nivumilie, hichi ni hiyo khiari hiyo wanayo, kinyume na wale jabria. Illa an yasha Allah, lakini isipokuwa lazima kiwe chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tunawajibu wale qadariya ambao wanasema kwamba mwanadamu moja kwa moja yeye ndo anaamua yeye, hakuna matakwa ya Allah. Illa an yasha Allah, mpaka atake nani? Allah subhanahu. Fa athbata lil'abdi mashi'atan, Allah akamthibitishia mja matakwa aliposema wama tashauna, raddan ala aljabriyati alghulati, kuwaradi wale jabriya waliochupa mipaka, alghula waliochupa mipaka, kuwajibu wale jabriya waliochupa mipaka. Wajaalaha, lakini akajalia matakwa hayo ya mwanadamu hayo tabi'atan, ni yenye kufuata limashiati llahi, lazima yafuate matakwa ya Allah. Na hiyo ni raddan ala alqadariyati nufa, kuwaradi wale qadariya wanaopinga qadar, kuwaradi wale qadariya annufati wanaopinga qadar. Wal imanu bil qadar, na kuamini qadar, yuksibu al-abda, kunampa mja sabran ala al-masaib, kufanya subra juu ya misiba. Kuamini qadar, mtu kiamini kwamba chochote kinachotokea ni katika makadirio ya Allah, chochote kinachokupata wewe katika hali ya ufakiri, hali ya dhiki, hali ya maradhi, ukiamini hivyo, wanachuoni wanasema utakuwa mustarih albal, akili yako imetulizana, moyo wako umetulizana, kwa sababu unafahamu chochote kinachotokea Allah amefanya nini? Amekadiria. Kwa hiyo hicho kinachokupata wewe katika hali yoyote katika dunia, chochote, hata umetoka umejikwaa, Allah amekadiria. Umejigonga kwenye mlango, Allah amekadiria. Chochote kinachokupata wewe, familia yako, chochote duniani, Allah amekadiria. Utaishi mutmainna alqalb, moyo wako ukiwa umetulizana, haufi nuksi wala ufi kadha. Wal imanu bil qadar yuksibu al abda, kunampa mja sabran ala al masaib, kufanya subra juu ya misiba, majanga aliyompata. Kwa nini? Kwa sababu Allah amekadiria, Allah ametaka. Wabtiadan ani dhunubi wal masaib, na vile vile kujiweka mbali na madhambi na misiba. Anakuwa anajiweka mbali madhambi na wal maaibi, hiyo ndio sahihi. Wabtiadan ani dhunubi wal maaibi, na kujiweka mbali na madhambi na maasiya. Al maaibi ni maasiya, unajiweka mbali na madhambi na maasiya. Na maana bil qadar haijakuja hivyo, lakini anakusudia hivyo. Wal imanu bil qadari, anakusudia aliposema wal imanu na imani, anakusudia kuamini qadar, kwa sababu tunazungumzia kuamini qadar. Na kuamini qadar yuksibu al-abda, kunampa mja sabran, subira ala al-masaib, juu ya majanga, anaweza kuvumilia. Wabtiadan ani dhunubi, na kujiweka mbali na madhambi, wal maaibi, na maasiya. Kama yadfa'uhu, kama inavyomsukuma hiyo imani, inamsukuma yeye ila al-amali, kufanyia kazi matendo mema, wayub'idu anhu, na inamwekea mbali al-ajza, kushindwa, wal khawfa, na hofu, wal kasal, na uvivu. Wayub'idu anhu, na mweka mbali yeye al-ajza, kushindwa, wal khawfa, na hofu, wal kasal, na uvivu.